Ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu. Unahitaji nguvu za kiroho ili uweze kuteka ufalme. Ufalme wote ule ili uweze kuutisha na kuuteka, unahitaji kuwa na nguvu za kiroho. Unapolala usiku, kuna falme zinaanza kufanya kazi na kutawala. Unahitaji maombi ambayo yatawezesha nguvu zako za kiroho ili kuwa na nguvu ili kuweza kushindana na huo ufalme. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Unahitaji kuwa na nguvu za kiroho ili kuweza kutiisha vinavyokusumbua wakati wa usiku. Kuna mambo ambayo yanakunyima raha wakati wa usiku. Kuna vita na changamoto kadha wa kadha unapitia wakati wa usiku. Hivyo vitu huwezi kushinda kwa kubaki macho, huwezi kuvishinda kwa kusoma sana. Unavishinda kwa nguvu za kiroho, unavishinda kwa maombi. Ndio maana huwa anasema maombi ni dawa. Nataka niombe na wewe katika maombi ya usiku wa leo. Mungu akuongezee nguvu za kiroho. Mungu apandishe mamlaka yako ya kiroho, ili adui anapopambana na wewe asikuone wewe, aone ile mamlaka iliyo ndani yako kupitia jina la Yesu Kristo. Unajua hatupigani wenyewe kwa nguvu zetu, na ndio maana maandiko matakatifu anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Yaani ni falme na falme zinapigana, ni mamlaka na mamlaka zinapigana. Inategemeana sasa wewe umeisimamisha mamlaka gani kusimamie, umeisimamisha falme gani kupiganie. Kuna wakati upigani mwenyewe, ni ile mamlaka ya Kristo iliyo ndani yako, ni ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Ni pale unapoalika malaika na jeshi la malaika liwe ndani yako. Wakati umelala wao wanapambana, wakati unasema mimi ninataka nipumzike, wao wanapigana. Lakini Mungu anahitaji neno moja tu ili kuweza kuteka, ili kuweza kuitumia ile nguvu. Lazima uamke uombe, lazima uombe, lazima uombe. Kama hujaomba na kukiri kwa kinywa chako, huwezi kupata wokovu. Kiimani wokovu unapatikana kwa kukiri. Yaani mtu anapokiri, mtu anapoamini anapata wokovu. Wokovu hauji hivi hivi, lazima mwenyewe ufanye matendo ya imani. Moja kati ya matendo ya imani ni kukiri, ni kusikia, ni kuomba. Inategemea unasikia zaidi kitu gani, unasikia zaidi mambo gani. Kama utakuwa unasikia mambo ya kutisha, kukatisha tamaa, kuogopesha, utajikuta unasikia kuogopa, utajikuta uwezi. Lakini kama unasikia neno kama hili linakupa ujasiri ya kwamba ndani yako imo nguvu na Mungu aliye ndani yako anaweza kukutetea, na maombi ambayo ninayaomba kama kuhani wa Bwana na mtakatifu wa Bwana katika madhabahu ya Bwana yataenda kukusaidia. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko mahali gani, Mungu ameniweka katika zamu yangu niungane na wewe kwa njia ya sauti, niombe pamoja nawe, niinue kiroho chako, usikatie tamaa hapo. Basi twende tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya usiku wa leo. Tunakuja mbele zako, tunaamini kwamba wewe ndiye uliyetupa majira na nyakati. Kuna wakati wa kuamka, wakati wa kupumzika. Hata sasa Bwana ni wakati wa kupumzika. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunajua tumekukosea mengi. Neno lako nasema tusijihesabie haki. Ikiwa wanadamu tuko duniani, kuna mengi ya kukosea, kuna mengi ya kukukwaza na kwenda kinyume na mapenzi yako. Baba, ninaomba msamaha, ninatubu Bwana, huenda kwa kutazama, kwa kufikiri, kwa kunena, pengine tumekukosea kwa namna yote ile. Baba, tujihesabie haki, tunatubu katika jina la Yesu. Hata wakati huu niko uliye hai, Mungu mtenda miujiza, nafungua anga la malaika, nafungua anga la nguvu zako Baba. Ninaomba nguvu kwa mtu huyu. Nakataa kila roho za uzito, nakataa ndoto mbaya, nakataa roho inayozuia maombi. Toka kwa jina la Yesu. Nafungua anga la maombi, nafungua anga la maombi, nafungua anga la maombi. Hapo hapo ulipo, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu za kiroho, pokea nguvu za kiroho, pokea ulinzi wa kiroho. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunavunja kila madhabahu ya giza, tunavunja kila vitisho. Ninapiga na kuharibu roho za vitisho, roho za hofu na uoga. Toka kwa jina la Yesu. Mungu hakutuumba katika roho ya hofu na uoga, alituumba katika ujasiri na nguvu. Ninaamini kwamba nguvu alizoweka Mungu katika maombi haya zitaenda kutenda kazi mahali ulipo. Kila roho ya unyonge, roho ya uzito ikuachie. Pokea nguvu za kiroho, pokea wepesi wa kiroho, pokea kibali cha kiroho katika jina la Yesu. Mahali ulipo, nazungushia kuta za moto, nazungushia moto kila mahali. Adui anapokuja akute moto. Ewe shetani unayeotesha ndoto mbaya, toka kwa jina la Yesu. Toka ndoto za giza, Toka ndoto za kuzimu, toka ndoto za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya giza ya kukurudisha nyuma, roho za giza za nyakati za usiku, wachawi na waganga, na haribu mipango yao, na haribu mkuu wao, na farakanisha mipango yao, na tuma nguvu ya mafarakano, wakafarakane wao kwa wao. Kila anayecheza na wewe, anayeharibu maisha yako, anayekutumia upepo mbaya, apigwe kwa jina la Yesu. Natuma moto koko aliko, natuma moto koko aliko. Kila maadui wako, maadui wa maisha yako, maadui wa kazi yako, maadui wa ndoa yako, maadui wa elimu yako, maadui wa watoto wako, ninapiga kwa jina la Yesu usiku wa leo. Kila mipango ya giza inyamaze kimya, na itiisha kwa jina la Yesu. Natiisha kila madhabahu za giza, haribiwa kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Nafungua malango ya ndoto njema, nafungua malango ya wepesi, nafungua nguvu za Mungu. Pokea mahusiano na Mungu, pokea mahusiano na Mungu. Naombea kitanda hicho ambacho ni madhabahu, ambacho kwa madhabahu hiyo itaenda kutumika malaika wa Bwana na Roho Mtakatifu kusema na wewe, ukaote ndoto za kiroho za kiungu, ukaote ndoto za kiroho zitokazo na Mungu. Na kataa ndoto za giza, na kataa ndoto za kichawi, ndoto za mawazo yako, ndoto za hofu na uoga, zinyamaze kimya. Pokea kibali na ulinzi, pokea nguvu ya Mungu. Uwepo wa Bwana uwe pamoja nawe, ukamwone Mungu akikulinda, akikutetea na kutenganisha na wabaya wote na maadui wote katika jina la Yesu. Pokea kibali usiku wa leo, pokea wepesi usiku wa leo, na kesho ikawe njema, ukafanyikiwe katika mambo yako yote. Mungu akupe kibali kila unapokwenda, kila utakapoenda kufanya lolote lile, Mungu akakufanyikishe, ukaone mkono wa Bwana, ukaone ulinzi wa Bwana ukiwa pamoja nawe. Pokea kibali, pokea neema katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi ya usiku. Unaweza kurudia tena na ukaendelea kuomba kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Ubarikiwe sana. YouTube channel ni Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Tumia maombi haya, yatakusaidia kutia nguvu ili uweze kuendelea kuomba zaidi. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri.